Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Kwa kujengwa hiyo skuli. Sasa inakuwa mpaka sasa hivi sijapata malipo yoyote, na mimi sina lolote la chochote, huku na watoto nasomesha na nenda watoto enda skuli arudi, sijui wape nini, na asubuhi mchanga sijui hata nile nini, na mimi ndiko nilikokuwa ninategemea maarufu tuete shamba kubwa Gando huko. Ehe.
Ninachotaka nijue haya makubaliano ya kwamba anayeng'olewa vipande vyake halipwi yalitoka ofisi ipi? Haya, tusaidie.
Tulikaa kama watu wa mji tukatafuta ni pahali gani pa kujenga sekondari kutokana na shida ya sekondari iliyoko Mabatini Gando. Tukakubaliana kwa pamoja kwamba twende kwenye hilo eneo kabla ya kujengwa, kabla ya kupata ufadhili wa serikali. Kwanza skuli inajengwa na serikali. Kabla ya kupata ufadhili wa serikali tuliwaita watu wote wanaolima hapo, si yeye mama peke yake, watu wote wanaolima hapo tukawaambia, bwana, hapa tunataka kuja kujenga skuli inshallah tukipata ufadhili. Kwa hivyo twawaomba msiendelee kulima, na wakakubali, lakini wakasema tunalima, ikitokezea kwamba kwataka kujengwa skuli basi sisi vipande vyetu tutatoa huru. Kwa hivyo na wote ilipotokezea ufadhili na ukaja, tukawaita na wakakubali, isipokuwa mama kulikuwa na miti yake kama midalasini, ndio ambayo labda hiyo ndio ambayo ni muhimu nayo kusaidiwa. Lakini pia afisa mdhamini wa elimu alipokuja tukamweleza kwamba hapa bwana kuna vipando vya watu, alichotuambia kwamba wizara hailipi vipando, kwa hivyo sisi tunataka mtupe kiwanja tujenge skuli. Kwa hivyo kwa kupitia afisa mdhamini aliyepo sasa ndio alituelekeza hivyo kwamba hakuna malipo, tukajenga kwa njia hiyo.
Ni waziri wenu, nimetoka kwenye maisha ya kitajiri, nimeishi kwa maisha haya. Unavyonieleza tu shekhe, hapo mmetumia ubabe kwa nafasi zenu kwa sababu ya kama wewe mwenyewe usingekubali. Wewe sasa hivi hapa umenipa mgogoro wa ardhi. Wewe leo yule mama mnyonge kalima, hakuna aliyefikiri hata mmoja. Basi kwa huyu, kwa kuwa havijang'olewa, wewe unaenda kusema tumekubaliana jumuiya, tumekubaliana sote tujenge, mmekuta vipando. Spirit ya Dr. Hussein Mwinyi haiko hivyo. Yeyote anayekutwa na vipando vyake, na mimi nikimuuliza Mheshimiwa Waziri Lela, siamini kama anaweza kukuta vipando vya mtu kama hivyo visilipwe fidia. Sio kweli. Hapo mmetumia ujana dume wenu, nguvu yenu, na mkamobilize kwamba kutengeneza shule, mkalazimisha. Mbona hamkuweka kwenye viwanja vyenu hiyo shule? Mkasema tuondoshe nyumba zetu? Hapana, sio sawa. Yule mama mkuu wa mkoa lazima kieleweke. Tukatizame kama imefanya hiyo tathmini ifanywe, tuangalie namna gani mama yule anaweza kupewa angalau kifuta jasho. Haiwezekani mnajenga skuli sehemu ambayo ni sadaka tujari na manunguniko, watu wanalalamika. Unapata nini? Ni sana kwamba umejenga msikiti watu wanalalamika tu. Tusitake kutumia room ya wakati mwingine kuwakuta wanyonge kama wale, kwa sababu hawana sauti. Wewe unaenda kusingizia jumuiya, wananchi wa hapo tumekamatana. Kwenye hili sheha, bado tuna jambo la kufanya. Nimekusamehe kwenye hili, lakini umebururwa na kamati na ukashindwa kukamata nafasi yako. Yule mama anastahili kulipwa. Kama kweli unakiri kulikuwa na vipando, skuli inakaa, kwa nini asilipwe? Mie kama mie sikubali, sio wewe tu, mie sikubali, hata wewe shekhe. Sasa hivi umewasha moto hapa kwenye suala la ardhi hilo, mnaendaje kumwonea mama yule? Yule RC na mkuu wa wilaya, nataka mlifuatilie jambo lake mpaka tuone haki yake ni ipi. Hiyo eka ni ya serikali, sijui huyo mtu kafa zamani, lakini hiyo eka ni ya serikali na yeye hakukataa. Ndo kalima, si mmekuta vipando? Maana mngekuta ardhi tupu, halafu yeye kaja kupanda, nyewe mshaweka foundation sawa, lakini unakuta kitu chake katumia nguvu. Ukisikia dhulma ndio hiyo. Dr. Hussein Mwinyi hakubali dhulma. Kama wengine waliridhia Lakum dinukum waliya dini, wao wacharidhie. Lakini yule mama mazali kaja kusikitika kwetu, maana yake hajaridhika na vipande vyake kuwa hajalipwa pesa. Bahati mbaya sheha anasema makubaliano yetu, hayo makubaliano hayakuwepo. Unapangaje kumpangia mtu mali yake? Mnapangania huku kwa sababu mmepewa vyeo, halafu kule yule anakaa ananung'unika. Hapana, tusiende hivyo, tusiende hivyo. Kullukum rai wa kullukum masula raia, tutaulizwa. Hii dhulma, ile ni dhulma. Kama mkuu wa mkoa mpaka akafika pale akachukua jitihada ya kuweka hiyo listi, alikuwa na maana kubwa. Sheha, nataka uanze kushughulika na hilo jambo, na nikute hilo jambo unaenda sanjari na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Yule mama tuone njia yake, na mimi nitalifuatilia kweli. Nikienda Unguja naanza kukuuliza waziri, swala la kwanza la mama Gando. Nikwambia mama Gando ujue la yule bibi yule, tuzitafute pesa, tutazitoa puani kokote, lakini hizo pesa tupige thamini, kama tathmini ipo alipwe.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.